Jina naitwa Ambari Mohamed Boso,
Unaangalia mbele. Sawa.
ni mkazi wa Mwabasabi. Tukio la moto la kwanza lilitokea tarehe 29 mnamo saa 6 kama na robo hivi mchana, ambalo limesababisha kupoteza mali, na tukio la pili limetokea jana usiku saa 3 kama kasoro hivi dakika 10 au dakika 5, na lenyewe vile vile limenisababisha kupoteza mali, lakini wakazi wa nyumba hii wote wako salama. Kama dakika 10 au kasorobo nilipewa taarifa na mke wangu ambaye ndio alikuwa yuko karibu na maeneo ya nyumbani, lakini taarifa kwamba nyumba inaungua. Kwa hiyo nilisogea eneo la tukio, nikakuta kweli nyumba inaungua. Nikatoka tena nje kuomba msaada kwa wananchi wa eneo husika. Tukasaidiana kwa njia moja au nyingine kuhakikisha moto unazimwa. Baada ya dakika 20, 25 mpaka nusu saa walifika viongozi wa zimamoto na uokoaji, lakini wakati huo wanafika tukio lilikuwa limeshafanywa nini, limeshakwisha.
Labda ma
Chanzo cha moto mpaka sasa hivi bado hakijafahamika. Tukio la kwanza mpaka tukio la pili. Labda ripoti itakayotoka baada ya tukio hili ndio tunaweza tukajua kwa labda chanzo cha moto kilikuwa ni nini. Ya, tukio la kwanza liliteketeza vitu vingi sana ambavyo kwa kumbukumbu ya haraka haraka vitu vikubwa tu sana sana ni magodoro, nguo. Tukio la kwanza lilimaliza nguo zote. Nilikuwa naishi kwa ajili ya nguo za msaada kwa watu walizonisaidia. Tukio la pili limeteketeza godoro na vitu vya mziki, nguo na vitu vingine vingi, mpaka nikae nitulie sana ndio naweza nikajua ni kitu gani na kitu gani ambacho nimepotea.
Yangu naitwa Esther Wambura, ni mjumbe wa eneo hili. Tukio la kwanza la moto lilitokea, nilikuwa nipo nyumbani kwangu, maana nyumbani kwangu ni jirani na hapa. Nikawa nimekaa nikasikia harufu ya magodoro. Nikatoka nakimbia, nikamkuta mama wa familia anaoga. Nikamwambia, mbona unachoma nini ndani? Kaniambia hapana, sichomi kitu. Nikamwambia nyumba inaungua. Akatoka, tukaita watu, tukaanza kuuzimisha moto. Tumezimisha moto, basi wananchi wakasogea, tukashirikiana nao na uongozi, basi tukio lilikuwa limepita. Tukio la pili ni jana saa 3, ninaitwa balozi, nyumba inaungua kwa mzee Ambali. Nyumba inaungua kwa mzee Ambali, ndio. Tukakimbia, tukaja tukafanya uokozi. Hatukuokoa kwa kweli, chumbani humo hatukuokoa kitu chochote. Magodoro yalikuwa yameteketea, nguo, TV zimeungua, bufa, vitanda na vitu vingine kama hizo dokumenti ambazo mzee anasema. Chanzo cha tukio kwa kweli hatujakifahamu ni nini.
Naitwa Renatus Michael ambaye ni jirani kidogo umbali kama mita 2 kutoka hapa kwenye eneo la tukio. Nimekuja kuamka asubuhi ndo naambiwa kwamba kuna tukio limetokea kwa mzee fulani, kwa mama. Hivyo basi nikawa nashangaa sana. Kuna tukio la kwanza ambalo limetokea tena lenyewe, chanzo cha moto akiweza kufanyaje kujulikana, lakini sasa mpaka sasa imetokea tena tukio kama hili. Kwa kweli inasikitisha, ni kwa nini kwamba tukio linatokea kwenye sehemu ambazo anahamia sehemu nyingine na tukio linaendelea kumfuata. Ukweli inasikitisha kwa kweli. Shoti ya umeme kwa kweli, kama ni shoti ya umeme tukajiuliza kwamba labda ni wiring, lakini sio tatizo la wiring, ni tatizo ambalo kwa kweli kulikoni, nashindwa kutoa majibu sahihi ni namna gani.
Kwa jina naitwa Khadija Hamisi, mkazi wa Ibolelo Mwabasabi. Tukio wakati jana linatokea, nilikuwa nimekaa hapo kwenye biashara yangu nauza mkaa. Mtoto akaja kuniita kwamba mama, kuna moto, njoo angalie. Na mimi nikaja kuangalia, kukuta kweli moto umeshaanza unawaka ndani. Mimi nikakimbia nikaenda kuita mume wangu, naye ndio akawa amekuja akaanza kuzima.
Hili ni tukio la ngapi kutokea katika eneo hili?
Hili ni tukio la mara ya pili linanitokea, sababu la mara ya kwanza na yenyewe jinsi lilivyoanza nilikuwa mida ya saa 6 mchana. Nimetoka hapo naenda bafuni kwenda kuoga. Nilipoenda kuoga nikaitwa na jirani yangu kwa nyuma, nasema mama Ali, kuna moto, mbona moshi unatokea, umewasha nini? Nikamwambia mbona hakuna mtu, mimi ndio nipo hapo. Mbona tunasikia harufu ya magodoro. Nikatoka bafuni, naye akawa anakuja anakimbia. Kutoka bafuni nakuta moto umeanza unawaka, hata kuingia ndani siwezi, kadri nilikuwa nimefunga kitenge changu hivyo hivyo. Na balozi wangu naye ndio jirani yangu akawa amekuja na yeye tukaanza kuuzima.
Kwa majina anaitwa Mrakibu Hamisi Shabani Dawa na ndiye kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Geita. Leo usiku wa kuamkia leo jana saa 3:45 usiku ambayo ilikuwa ni tarehe 8 tulipata tukio la nyumba ya vyumba 8 kupata tukio la moto kata ya Nyankumbu kijiji cha Ibolela mtaa wa Mwabasabi. Nyumba hiyo inamilikiwa na mzee Ambari Mohamed Ibosa ambayo ilipata tukio la moto na vyumba viwili kuathirika ndani ya nyumba hiyo. Na tukio hili limeambatana ndani ya mwezi ambao tumeunda tume ya uchunguzi na imeanza kazi kuchunguza hilo tukio ambayo tutaitolea taarifa muda si mrefu, ambayo leo tumeita baadhi ya wahusika kwenye nyumba ile kuzungumza naye kuona nini tumebaini. Nyumba ile kwa sababu ni ya muda kidogo, na kama taratibu zinapotaka baada ya muda tupitie wiring zetu. Kwa hiyo angalau mara kwanza wenyewe walikuwa wanahusisha labda inawezekana ikawa shoti ya umeme na nini, lakini kwa sababu ya jeshi ni jukumu letu kuzima moto, kuokoa mali yao na kuchunguza. Kwa hiyo uchunguzi ambao tunaendelea nao tutatoa majibu kamili nini kimesababishwa na tukio la nyumba hiyo kupata hitilafu ya moto. Lakini pia jana tulipata tukio tarehe 8 kwenye maeneo ya Nyamilimlowelwa kijiji cha Nungwe. Tukio hili lilitokea tarehe 7 usiku, lakini sisi kama jeshi tumepata tukio taarifa tarehe 8 jana asubuhi saa 2, wavuvi wa ziwa Victoria wakiwa ziwani. Bahati mbaya mtumbwi wao ulipata tundu, wakawa wanajaribu kukupa maji kutoa nje, lakini yale maji yaliwazidia. Bahati mbaya watatu walipoteza maisha na watatu walitolewa wakiwa hai, ambayo kujiokoa. Marehemu alikuwa David, mmoja anaitwa marehemu David Maria Tabu Mzela, ana umri wa miaka 25, ni mkazi wa Nungwe, dini ni Mkristo, pia ni Muha. Lakini mwingine anaitwa Kamuli Mhoja Mgolo, umri miaka 20, mkazi wa Nungwe, dini ni Mkristo na Msukuma. Watatu anaitwa Justin Clemens Chibia, huyu ni miaka 28 umri, mkazi wa Nungwe na dini ni Mkristo. Na waliotoka ambao wamejiokoa walikuwa ni watatu ambao walikuwa wazima. Mmoja anaitwa Kulwa Thomas, umri miaka 30, kabila ni Mzanaki, mkazi wa Nungwe, na wa pili anaitwa Dickson Alphonse, miaka 47, kabila ni Mzanaki, dini ni Mkristo. Na watatu alikuwa anaitwa Dickson Juma, huyu umri miaka 22, kabila ni Mjita. Wote hawa watatu wa mwisho ndio wasoma wamejiokoa, na hawa watatu wa awali tuliowasoma ni marehemu na miili yao imehifadhiwa. Na tuliatendi kwenye hilo tukio tukabaini kwamba wavuvi wengi hawachukui tahadhari wakiwa kwenye maji. Moja, kutumia maboya au kuwa na vifaa vya kujiokoa ikiwepo maboya kwenye maeneo yao ya kazi. Ni washauri kwamba eneo ile la majini tunatumia maboya. Maboya ni moja ya tahadhari, hata inapotokea unaelea kwa muda fulani na kujua msaada unaopata wapi wakati unaogelea. Kwa hiyo tunawashauri watumie vyombo vyote vya tahadhari wanapokuwa kwenye maji kwa kipindi ambacho wanatumia shughuli zao za kujipatia kipato. Lakini pia tumeendelea kutoa elimu kwenye mialo hiyo na bado tunaendelea kutoa elimu kwa wavuvi jinsi ya kujiokoa na jinsi ya kuweza kuchukua tahadhari kwenye maeneo hayo. Jeshi la Zimamoto ni kazi yetu na tutaendelea kutoa taarifa. Lakini pia ni washauri watumie namba yetu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo ni 114 kunapotokea tukio, ili waweze kutupa taarifa mapema. Mfano tukio hili linasikitisha, lilitokea usiku wake, sisi tumepata taarifa siku ya pili asubuhi. Lakini tumefika pale tumekuta jitihada zimeanza kuendelea na wananchi. Tunawashukuru sana wananchi kwanza kwa ushirikiano wao ambao wameutoa, na tumeshirikiana nao mpaka tumefikia eneo hilo na kumaliza hili tukio.
Labda.